Unapoona ndugu yako katika imani anateleza, mshike mkono. Unapoona anasahau, mkumbushe. Unapoona anaghafilika, mzindue. Usimwache ukamwangaza na jambo lake kwamba anajifanya mjuaji, muache atakwenda kuona cha mtema kuni. La, hapo wallahi utakuwa umemfanyia khiana. Jiepusheni na kuwataja ndugu zenu kwa mabaya pale wanapokuwa hawapo, kwa sababu hili linakwenda kupunguza hadhi zao na heshima zao katika macho ya wale ambao mnawatajia mabaya yao. Walladhina yarmuna almuhsanati thumma lam yatu bi arba'ati shuhada fajliduhum 80 jalda wala taqbalu lahum shahadatan abada wa ulaika humul fasiqun. Jiepusheni na madhambi saba yenye kuangamiza. Akaulizwa ni yapi hayo madhambi saba ya Rasulullah? Akataja, lakini katika yale aliyoyataja, faqala alayhi salatu wassalam, wa qadhfu almuhsanati alghafilati almu'minat. Kwa hiyo ni dhambi kubwa muislamu kumsingizia muislamu mwenzake maovu. Ni kwa nini dhambi kubwa? Kwa sababu linakwenda kugusa heshima ya muislamu, linakwenda kugusa utu wa muislamu, linakwenda kugusa hadhi na makana ya muislamu katika macho ya waislamu wenzake. Kwa hiyo ili udugu wetu ustawi ni pamoja na kuilinda haki hii. Wewe unatakiwa kuwa mstari wa mbele katika kuilinda heshima ya ndugu yako katika imani. Ndiyo maana maelekezo ya sheria, inapotokea umekaa kwenye kikao watu wanasengenya, tunaambiwa ni moja kati ya mawili, ima uzuie usengenyaji usiendelee, na kama huwezi kuzuia uondoke, kwa sababu ukibaki ile hali umenyamaza unasikiliza, maana yake umeridhika ndugu yako aendelee kusasambuliwa, aendelee kufedheheshwa. Na hii ndiyo maana ya maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati fabilisanihi. Sema, waambie msimsengenye ndugu yenu katika imani. Ni nani ambaye miongoni mwenu hana aibu? Ni nani ambaye miongoni mwenu hana makosa? Ni nani ambaye miongoni mwenu amekamilika? Hayupo katika wanadamu. Kila mmoja ana yake madhambi, kila mmoja ana zake taksir. Kwa hiyo ni aula zaidi Muislamu kuangalia mapungufu yake, kuangalia aibu zake, kuliko tunapokaa vijiweni tukaanza kumsema fulani faala wa fulanu kadha wa fulanu kadha. Tunajibebea mzigo wa madhambi, ili hali muda huu tungeutumia vizuri katika kuzitathmini nafsi zetu. Katika haki za Muislamu juu ya Muislamu mwenzake, ili udugu wa Kiislamu uendelee kuimarika, ni husnu dhanni bihi, kumdhania ndugu yako Muislamu dhana njema. Dhunnu bilmu'minina khaira, wadhanieni waumini dhana njema. Mtafutie udhuru ndugu yako katika imani. Unapoliona jambo huenda halina taswira nzuri, lakini wewe lipe taswira nzuri, la'allahu kadha, la'allahu kadha, huenda kafanya hivi kwa sababu ana hili, huenda kafanya hivi kwa sababu ana lile. Mtafutie udhuru ndugu yako katika imani, na huu ni wajib. Hakika dini ni kupeana nasaha, na sisi umma wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni umma ambao tumepata ubora, na katika sababu kubwa za kupata ubora huo ni kule kunasihiana sisi kwa sisi. Kuntum khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna bilma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Kama unaona mapito anayopita si sawa, mweleze. Akifanya ukaidi umeshatekeleza wajibu wako. Kama unaona mwenendo anaokwenda si mwenendo wa sahihi, anamkosea Allah azza wa jal, mshike sikio, mwambie unachofanya si cha sawa. Haya ndiyo maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipotuambia katika maneno yake adhim, ad-dinu nasiha, hakika dini ni kupeana nasaha.